Kiroho ambao wamemwagwa na kuzimu Dar es Salaam, na wanapambana na Sumbe. Hawanafikiri wanapambana na Sumbe, wanapambana na Yesu aliyefufuka kwenye msalaba. Na mimi nataka niwatangazie kila waliofanya utumishi wao kinyume na mapenzi ya Mungu watafutika moja baada ya mwingine, watafutika moja baada ya mwingine, watafutika moja baada ya mwingine. Watainuliwa wale waliomsubiri Mungu kwa muda mrefu, wale walionyenyekea, wale waliopigwa na maneno mabaya, wale walioonekana kama hawana Mungu, ndipo watasikika Dar es Salaam. Maana wamekamata anga la Dar es Salaam, wanaharibu wana wa Mungu, wanafanya kazi na majini, hawatangazi wokovu mkuu, hawaongozi watu sala ya toba, ni mawakala wa kuzimu, na kazi yao inafika mwisho. Kwa sababu Biblia inasema mimi nitatenda kazi na nani atakayezuia? Yesu ameinuka Dar es Salaam, hakuna mwanadamu wa damu na nyama atakayeweza kumzuia. Kabla wewe hujazaliwa wewe, sikiliza, alikuwepo Simba wa Yuda kabla mbingu na nchi haijazaliwa, kabla hujajifunza juu ya Kristo na kwenda kusoma theolojia na kujua uchungaji, kabla hujaanza, Yesu alishinda msalabani. Yeye yu hai. Siku zao zilihesabiwa. Uvumilivu wa Mungu ulikusubiri ili upate kutubu, ulikataa. Sikiliza, ukainuliwa na kuzimu na mawakala wao na miungu yenu na mizimu yenu, ukatenda kazi kwa kuiga umbrella ya Yesu Kristo. Saa imefika, mwenye kazi aliyekufa na kufufuka anakuja kupigana vita, na wataharibika, wataanza watoto wao. Asikiaye na fahamu, mapigo yataanza kwa watoto wao, ndipo kila mtu atajua Mungu amegeuka upande wao. Ule mwavuli, hiyo umbrella wanaoitumia Yesu Kristo inakwenda kufutika, utaonekana waziwazi na watoto watajua Mungu amekukataa. Kumbe alikuwa anafanya kazi na majini kuaminisha watu kuwa ni Yesu, kumbe sio Yesu. Unakwenda aibu ni mbaya. Heri usingezaliwa, heri usingezaliwa, heri usingezaliwa. Maana ulipewa kipawa cha Mungu, ukawa na tamaa ya kutaka kutajirika haraka, ukajiunganisha na mizimu ya kwenu ya mababu, kaenda kuzimu na maadui wa Freemason wakawa nyuma yako, kitenda kazi ya kushika nafsi za watu. Mnapewa pesa ndio hudumia watu. Oh, na shetani anajua ukifanya namna hii ni chukizo kwa Mungu. Mlipewa bure, toeni bure. Unapofanya namna hii ni chukizo kwa Mungu. Unakuwa imekuwa chukizo kwa Mungu. Sikiliza, umefaidi nafsi nyingi, umehadaa watu wengi, hawahubiri juu ya wokovu ambao Yesu aliufia msalabani. Hawataki kuhubiri dhambi, wanafunika dhambi, wanaombea mafanikio. Saa yenu imefika, mtajua mwana wa Adamu hana upendeleo. Dar es Salaam, saa imefika. Kama Bwana alivyoniinua wakati naomba juu ya corona, ambao kama si serikali maadui wangenimaliza. Kama Mungu alivyoniinua wakati napambana na mafreemason waliokuja hata kimwili kunifuata, Bwana aliniokoa na hizo roho, na leo corona ipo. Nasema watumishi feki Dar es Salaam watafutika in the mighty name of Jesus. Ndipo watajua ni mamlaka gani inafanya kazi kwa mwanadamu huyu. Mungu aliinua jeshi la watumishi wake wa kweli, kawatumia Dar es Salaam hii. Wale walioponywa hawakumrudishia Mungu tukufu. Wale waliofunguliwa hawakusema wewe Mungu peke yako umemtumia mtumishi wako Bwana, mimi nikafunguka, pokea utukufu. Wakaondoka na sadaka kwenda kumshukuru Mungu. Wengi hawakufanya hivyo. Na watumishi waliposimama wakaona kama ni wao, wakajisahau wameajiriwa na mbingu. Hawakumpa Mungu tukufu, wakaona ni kitu chao, ikawachukiza.